Unto you the Pharisees? Woe unto you the Pharisees who clean the outside of the cup, clean the outside of the plate, but leaves the inside full of corruption, leaves the inside full of impunity, leaves the inside full of abduction, leaves the inside full of death. Woe unto you the Pharisee. Unatuambia unataka umalize corruption. When you walk as a president, you are surrounded by corruption. When you look on your right, you see grand corruption. You see the Ministry of Health paying money to non-existent hospitals. Wanalipa hewa on the right. When you look on the left, you see a graveyard of corruption. You see the Ministry of Education taking money meant for our children to go to school, our brothers and sisters. The capitation meant for fees, they take that money. They pay to non-existent schools. Hewa imeenda. When you look at his back, instead of seeing the broad-based government, you see the broad-based corruption, BBC. Ukiangalia nyuma yake, unaona pesa kwa eCitizen 40 billion imekulwa. Ukikuja mbele yake, unaona a cemetery of corruption, gavana wa Nairobi. Instead of kudishi na county, anadishi county. Instead of kudishi na county, anadishi county. Kwa hivyo rais, ili umalize corruption, you must start with your house. You must start with the people who are working with you on a daily basis. Lazima ushike wale ambao wanatembea na wewe. Tukikuangalia tunaona corruption sideways, mbele na nyuma. Maliza corruption, we want to see actions. Na instead of kuform ile multi-agency team ya kufight corruption, nataka uchukue serious apostles, men and women of God like Apostle Manyoro. Huyu mtu ana madoadoa hata kidogo. Huyu mtu akiwekwa kufight corruption pamoja na like-minded men and women of God, si corruption itaisha? Si apostle ataombea hao ambaye wanakula pesa ili wakule nyasi kama Nebukadneza? Apostle unaombea hao watu wakule nyasi kama Nebukadneza. Wacheni nichukue hii nafasi kukaribisha Super Senator, Senator Edwin Sifuna. Karibu uongeleshe.
Nyamaza. Sisi hatutanyamaza. Vile nimekuambia, tuko tayari kuuawa kama ndiyo ndio inachukua kukomboa Kenya yetu. Ya mwisho kabisa, tumewaambia haijalishi unajenga barabara aina gani, haujalishi unajenga soko ngapi. Kama unajengea hizo soko watu ambao umepiga risasi kwa mguu wajivurute wakiingia kwa hiyo soko, ama unatengeneza barabara ndio gari za maiti zipate na wakati rahisi kupeleka maiti kule nyumbani, maiti ya watu ambao umeua. Kama unajenga barabara ndio Subaru ziingie kubeba vijana wetu kutoka kwa mtaa, hizo barabara hatutaki, Apostle. Sisi tunataka kuishi, tuweze kuona promise ambayo umetutangazia hapa ya prosperity, ile magari ambayo umesema tunaenda kupokea, pesa ambayo umefungua leo. Mimi sitaki hiyo pesa inikute nikiwa kwa kaburi. Kwa sababu sisi ndio tumekataa kupigia Nebukadneza magoti. Sisi ndio tumesema kama ni mbaya, kama ni mbaya, sisi ndio tumesema tuko tayari kukufa kwa ajili ya mambo ambayo tunaamini, kwa sababu kama viongozi ambao tunaongoza viumbe vya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuona mambo yakienda vibaya kwenye taifa letu alafu tunyamaze eti kwa sababu tutakuwa waoga. Leo nikitoka hapa nimepewa mantle yangu, nimepewa mantle yangu. Apostle Nebukadneza akitokea huko, ni kazi yangu ni kuinua mantle yangu.